Naam, ikiwa leo ndiyo siku rasmi kuagwa kwa mwili wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM ndugu Gardner G Habash huko nyumbani kwao wilayani Rombo katika mkoa wa Kilimanjaro. Marafiki, ndugu wa karibu wameweza kuonekana katika msiba huo kuweza kwenda kuungana na ndugu na jamaa kwa ajili ya kuweza kuaga mwili wa marehemu tayari kwa kuzikwa, kulazwa katika nyumba yake ya milele. Sasa kuna mapya yameweza kuibuka katika mitandao ya kijamii baada tu ya ukimya mkubwa ambao umeendelea kutawala huko, na hii ni baada tu ya msanii Diamondplatnumz kuweza kutoonekana katika msiba wa huyo aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Gardner G Habash. Maswali mengi yameibuka katika mitandao ya kijamii baada ya kifo cha mtangazaji wa Clouds FM Gardner G Habash kuweza kutangazwa rasmi. Tuliona kwamba mastaa mbalimbali waliweza kwenda nyumbani kwake huko Kijitonyama kwa ajili ya kwenda kutoa pole kwa ndugu pamoja na marafiki wa karibu wa mtangazaji huyo wa Clouds FM ambaye ni ndugu Gardner G Habash huko nyumbani kwake Kijitonyama, kabla ya mwili wake kuweza kupelekwa huko nyumbani kwao mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo. Habari hii imeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii baada tu ya maswali mengi mashabiki kuendelea kujiuliza kwa nini msanii Diamondplatnumz hajaweza kuonekana katika msiba wa mtangazaji huyo Gardner G Habash. Hata huko nyumbani kwao huko mkoani Kilimanjaro Diamondplatnumz hajaonekana. Kwa nini hajaonekana msanii huyo Diamondplatnumz? Haya ndiyo maswali ambayo yameendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Kwa nini msanii Diamondplatnumz hajaonekana nyumbani kwa marehemu Gardner G Habash hapa katika jiji la Dar es Salaam, hata huko nyumbani kwao alipokwenda kulazwa katika nyumba yake ya milele msanii Diamondplatnumz hajaonekana pia? Hayo ndio maswali ambayo kwa sasa yameendelea kutendi katika mitandao ya kijamii baada tu ya mashabiki mbalimbali kuendelea kujiuliza kwa nini, wanataka kujua nini haswa ambacho kinaendelea Diamondplatnumz kutokuonekana katika msiba wa marehemu ndugu Gardner G Habash ambao uliweza kutokea siku za hivi karibuni. Kwa nini Diamondplatnumz hajaonekana, ukizingatia mastaa mbalimbali waliweza kuonekana hapo, viongozi wakubwa walikuwepo hapo nyumbani kwake Kijitonyama, pia hata huko kwao mkoani Kilimanjaro alipokwenda kulazwa katika nyumba yake ya milele. Pia mastaa kibao, wasanii mbalimbali wameweza kuongozana na ndugu na marafiki wa karibu kwenda kujumuika kwa pamoja kwenye msiba huo huko mkoani Kilimanjaro. Lakini Diamondplatnumz hajaonekana katika msiba, hakuonekana hapo nyumbani kwa mtangazaji huyo Gardner G Habash hapa katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kijitonyama, na pia hata huko kwao mkoani Kilimanjaro Diamondplatnumz hajaonekana. Tunafahamu kwamba kwa sasa tumeweza kuingiwa na majonzi makubwa haswa kwa sisi waandishi wa habari, ndugu yetu Gardner G Habash ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds FM katika kipindi cha Jahazi kuweza kutotoka dunia. Sasa mastaa mbalimbali, wasanii wameweza kuungana kwa pamoja kwa hichi kipindi kizito cha majonzi kuweza kutokwa na mtangazaji mahiri kabisa ambaye aliweza kufanya vizuri katika tasnia ya sanaa ya uandishi wa habari ndugu Gardner G Habash. Na tayari watu mbalimbali wameweza kuuaga mwili wa marehemu huko nyumbani kwao wilayani Rombo, na tayari wameshamlaza katika nyumba yake ya milele huko kwao Rombo. Ndugu Gardner G Habash ameshalazwa katika nyumba yake ya milele, na pia watu mbalimbali ikiwemo wafanyakazi wenzake wa Clouds FM, Clouds TV, wote waliweza kujumuika kwa pamoja huko nyumbani kwao huko Rombo kwa ajili ya kuweza kutoa heshima, kuweza kumwaga ndugu Gardner G Habash, pia mtoto wake Malkia Karin, na yeye kama unavyomuona, kiukweli inauma sana kuweza kuondokewa na baba Malkia Karini Imeweza kumuumiza sana, na kama unavyomuona aliweza kulia sana katika msiba wa baba yake. Ila maswali mengi katika mitandao ya kijamii, kwa nini msanii Diamond Platnumz hajaonekana katika msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM ndugu marehemu Gardner G Habash baada tu ya kuweza kufariki na hatimaye kuweza kusafirishwa huko nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kulazwa katika nyumba yake ya milele huko mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na msiba ambao umeweza kutokea, msiba mzito wa aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM ndugu Gardner G Habash, na kuweza kuumiza watu wengi sana, na kwa sasa tayari ameshapelekwa huko nyumbani kwao Rombo kwa ajili ya mazishi, na tayari wako katika harakati zote za kuweza kumlaza katika nyumba yake ya milele. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante sana.